Says, the Bible teaches also in the book of Psalms 20 and verse 7, the Bible says, kitabu cha Zaburi 20 na mstari wa 7, some trust in chariots and some in horses, but we trust in the name of the Lord our God. Wengine wanategemea katika farasi na wengine wanategemea katika magari za farasi, lakini sisi tunategemea katika jina la Bwana. Praise the name of the living God. Unategemea nini siku hii ya leo? As I teach about faith in the midst of suffering, ni nini ambacho umekuwa ukitegemea? Kuna watu wanategemea farasi na magari za farasi, lakini leo nimekuja kukueleza wale wanaotegemea Jehova, hao ndio watakaoweza kushinda hali zilizoko. Wakati mtu ametegemea farasi, farasi ikishindwa kukimbia, yule mtu atavunjika moyo. Farasi inaweza kuwa ni biashara yako, farasi inaweza kuwa ni mume wako, farasi inaweza kuwa ni ajira ile umeajiriwa, na magari za vita pia na silaha zinaweza kuwa ni mambo zile ambazo umekuwa ukiangalia ndio upate riziki na upate kuishi. Lakini neno la Bwana limesema kwamba wengine wanategemea hizo vitu, lakini sisi tunategemea jina la Bwana. Praise the name of the living God. Na wale wanaotegemea jina la Bwana also in the book of Psalms 125 chapter, verse 2 inasema kwamba wako kama mlima Sayuni ambao hautingiziki bali wakaa milele. Hautikisiki bali wakaa milele. Praise the name of the living God. Wamtumainio Bwana hata kuche mambo ya kutingisha na kutetemesha, watu wale watakaa imara. Watu wale hawataondoshwa, hawatatikiswa. Na leo nimekuja kuletea huu ujumbe, nikueleze ni vizuri kumwamini Mungu hata kama hali ziko ngumu, hata kama hali ziko nzito, ni vizuri kuweka imani yako katika Mungu, maana wale wa imani watatembea hata bila kitu cha kuonekana. Huyu mama aliyevunja damu miaka hii yote 12, praise the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba hakuhitajika kukuja na chochote. Aliposikia tu kuhusu Yesu, imani ikainuka. Imani ni kifaa kinachokubeba mahali imesemekana hakuna njia na miguu haiwezi ikakupitisha. Imani ina uwezo wa kukupitisha mahali ambapo pesa hazipo na pia pesa zimeshindwa. Imani huwa haishindwi, inakupitisha. Praise the name of the living God. Kuna watu watatembea kwa imani kwa wakati kama huu. Kuna watu hata kama biashara zao ziliisha, imani yao inainuliwa siku ya leo. Kuna watu hata kama hawaani chochote vile walikuwa wanapata riziki yao ya kila siku, imani itawapitisha, imani itawabeba. Kuna mambo makubwa inaenda kutendeka, kuna mambo ya ajabu inaenda kufanyika kwa wale watu wanaomwamini Mungu. Pokea neema ya kupata imani siku ya leo. Pokea neema ya kuwa mtu wa kutembea kwa imani, maana Biblia imesema ya kwamba Mungu hatapendezwa na hao watu walioko miongoni mwa watu wasitao, lakini atapendezwa na wao wanaoamini na kuokolewa. So those who believe, they are going to be saved. Wale watakaoamini wataenda kuambia hali ubadilike usibadilike, uchumi ikuwe nzuri isikuwe nzuri, ninajua kwa imani nitaweza pita. Ninajua kwa imani nitaweza fika mahali ambapo ninakwenda. Praise the name of the living God. Imani hukuwezesha hata mahali ambapo hapapitiki. Imani hukubeba, unaweza kupita. Huyu mama angekufa tu na ugonjwa wake, lakini akasema siwezi kufa, na Yesu yuko na anaponya. Akasema nitaguza vazi lake. Leo hii ni jambo gani ambalo umesema? Touch the cloak of Christ. Mambo yote yameshindikana, guza vazi la Yesu, hiyo halishindwi. Hata kama hautaweza kusukumana, umfikie Yesu mwenyewe. Guza vazi la Yesu kama huyu mama, angalau mwamini Bwana, angalau katika moyo wako bakisha nafasi ya kusema ya kwamba hata kama mambo yote yamefika mwisho, ninaamini mkombozi wangu anaishi. I believe that my Redeemer lives. I believe that my Redeemer is alive in the name of Jesus. Sitakufa katika hii hali. Huyu mama alikataa kukufa katika hali yake, akasema nitatembea kwa imani.
Jina la Bwana liinuliwe. Unaweza anza kunenea hiyo hali yako, nenea hiyo depression, uiambie hata kama mambo yako jinsi yalivyo, si lazima yakuwe mazuri. Ayubu anaambia mke wake, kwani ni lazima tupokee mambo mazuri kwa Mungu? Yaani alikuwa anamaanisha hata wakati mambo si mazuri, hata wakati hali haziuko sawa, bado tunaweza mtukuza Mungu. Hata wakati mambo yametuharibikia. Wakenya wapendwa, kanisa la Bwana, hata kama haikuenda vile ulivyotarajia, nimekuja kukueleza ya kwamba kwa imani tutashinda, kwa imani tutaendelea. Praise the name of the living God. Ondoa hiyo mizigo ambayo inakusukuma, ondoa mizigo ati sijui rent itakuwa namna gani, sijui tarehe za kulipa nyumba, sijui sasa zikifika na sina pesa nitafanya namna gani. Ondoa hizo shida ndani yako, weka imani, wacha imani ikubebe, maana imani, sikia hii, imani hata dakika ya mwisho, wakati sasa imebakia hatua moja wewe na kifo, imani inaweza ikafanya kazi. Imani hata kama uko ndani ya kaburi, imani humtoa mtu ndani ya kaburi. Praise the name of the living God. Hata yale mambo yamezikwa, yameoza, mifupa sasa tu ndio imebaki. Nimekuja kuongea na kusema ya kwamba kwa imani inaweza ikafufuliwa. Yaweza kuwa kuna mtumishi wa Mungu ananitazama, uko mahali fulani, unasumbuka, unashindwa, sasa kanisa kondoo wako wapi? Limesambaratika. Let me tell you, hata kama kanisa litafika kiwango cha kuwa mifupa mikavu, Mungu wa Ezekieli anaishi. Sisi hatutembei kwa kuona, sisi tunatembea kwa imani. Sisi hatutembei kwa vitu vinavyoonekana. We walk by faith but not by sight, katika jina la Yesu. Na hivyo nimekuja kukueleza ya kwamba hata mambo yaharibike zaidi, hata kuwe kubaya times 100, kwa imani sisi ni washindi. Tumekuja hata kumtangazia shetani ambaye anafikiria kwamba ameweka watu chini, ambaye anafikiria kwamba amekuweka chini. Ninataka nikupatie mbinu ya kumshinda, nikupatie mbinu ya sasa ya kusema hii mieleka, shetani umeniweka chini sana, sasa mimi nakuweka chini pia. Umwambie shetani ya kwamba si lazima mambo ikuwe mazuri. Nimekuja kusema hata si lazima mambo ibadilike kuwe sawa, kuwe sawa ama kusiwe sawa, watu wa imani tutaishi, watu wa imani tutakula na tutakunywa, watu wa imani watoto wetu watavaa, watu wa imani watoto wetu watafika mahali ambapo wanafika. Sikia hii my friend, watu wa imani si lazima hata kama shule zitafunguliwa Septemba, wacha stress, wacha kusumbuka ati sasa sijui mtoto atarudi nyuma. Praise the name of the living God. Alikuwa anasoma ndio afanye nini? Alikuwa anasoma ndio afanye nini? Ulikuwa unamueducate ndio afanyike nini? Ulikuwa unamueducate ndio baadaye awe na maisha mazuri, ndio baadaye ajitegemee, ndio baadaye apate pesa. Praise the name of the living God, aweze kujikimu katika maisha yake. Nimekuja kusema ya kwamba kuwe na masomo ama hakuna masomo, watu wa imani watoto wao watafika kule walikuwa wafike, ndoto zao hazitazuiliwa na kukosa kuwa darasani. Nimekuja kuondoa all those depression, all those stress na hizo shida zikuondokee katika jina la Yesu. Kuna mtu milango ya biashara yake amefunga, hata usibembeleze hiyo biashara ifunguliwe tena, ifunguliwe ama ifungwe. Nimekuja kusema imani itakubeba, imani itakufikisha, imani itakupeleka, imani itasababisha ushindi wako, imani itakuponya. Praise the name of the living God. Leo tumekuja kuwa radical, tumekuja sasa hatubembelezi, tunaambia hali zilizoko, mbadilike msibadilike, makusudi ambayo Mungu alikuwa nayo kwetu itatumia, kuwe kuzuri ama sio kuzuri, kuwe kubaya ama sio kubaya, maisha yetu lazima tufike mahali ambapo Bwana alituambia atafika. Wapendwa wa Kristo, wacheni niwaambie kile Mungu aliongea 2020, alichoongea 2019 31st December tukiruka mwaka, kile aliongea kwa mwaka wa 2020 akasema tutakipokea. Corona ikuwe ama haiko, tunakipokea kwa imani. Praise the name of the living God. Uchumi iharibike ama isiharibike, tunakipokea kwa imani. Watu wa imani watafurahi, watu wa imani watapaa juu, watu wa imani hawatanyauka, watu wa imani hawatapungua, watu wa imani hawataonekana kureduce, watu wa imani wataonekana wakisonga mbele.
Mambo yao yataonekana yakiwa mazuri, mambo yao yatakaa tu vizuri. Nimekwagĩrĩrwo nĩ maũndũ, watakuwa mambo yao yatakuwa mazuri. All things shall be good for them in the mighty name of the living God. Mambo yao yatakuwa mazuri, mambo yao yatawaendea vizuri, kwa sababu wao ni watu wa imani. Hata kama hali zimebadilika, mambo yao yatawaendea vizuri. Hata ije tanuru ya moto, kule ndani ya moto imani itawazuia. Hata wakuwe ndani ya matundu ya simba, kule ndani makanu ya simba yatafungwa. Maana watu wa imani, watu hao hata katikati ya shida watapita katika hizo shida, hawatafungwa na hizo shida. Nimekuja kuondoa mtu kwa kujihurumia na kwa kukaa kujishika shavu. Nikueleze, ondoa huo mkono kwa shavu yako. Sio wakati wa kuweka mkono kwa shavu. Shangilia Bwana useme ya kwamba sitakufa na hii shida yangu, nitaenenda sasa, nitaguza vazi la Yesu. Praise the name of the living God. Nitaguza vazi la Yesu hata kama ninavuja damu. Huyu mama hakuzuiliwa, hata kama alitokwa na damu. Miaka hii yote anaaibika, miaka hii yote angeenda, angekaribia wamama wengine, hangeenda kwa mikutano, hangeenda kwa watu wao, hangekuwa na rafiki, watu walimuondokea kwa sababu ana damu inamtoka kila wakati, kwa sababu yeye kuna kitu kibaya kinasikika ndani yake. Lakini ilipofika mambo ya imani, imani ikamuondolea aibu. Imani itaondoa aibu yako. Imani itaondoa hiyo hali unayoipitia. Pokea neema ya imani katika jina la Yesu. Kenya, pokea imani. Kenya, pokea hiyo imani in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Hatutajifunza na mataifa mengine. Nimekuja kusema hata zile mambo tunasikiliza ingine inaharibu imani zetu. Oh, tunasikiliza sijui Korea. Oh, tunasikiliza sijui wapi. Tunasikiliza sijui Amerika vile watu wamekufa. Tunatazama vile wanazika watu wao. Kenya haitakuwa hivyo. This is the springboard of revival. Kenya is the springboard of revival. Hii haitakuwa kama hiyo mataifa. Hii haitachimbwa makaburi kama huko. Kwa imani tunaweza kubaliana na tuseme kwa imani corona sio kitu. Kwa imani hizi hali tumezishinda. Kwa imani hii mambo tunapita juu yake, tunaikanyaga tukienda kule ambapo Mungu ametuita. Hii kuvuja damu haikuzuia huyu mama asifikie Yesu, alimfikia Yesu. Usizuiliwe na jambo lolote, ondoka kujifungia. Kuna watu wananitazama wakiwa kwa nyumba, wamejifungia hawajatoka, maana kuna aibu nyingi. Chukua imani, itakubeba, itakubeba, itakupitisha. Aibu haitakufunga tena, in the mighty name of the living God. Wengine wanategemea farasi, wengine wanategemea magari za vita, lakini sisi tunamtegemea Bwana, tunapata ushindi na tunainuliwa. Wanaomtegemea Bwana hawatashindwa, wanaomtegemea Bwana watafika kama vile Bwana alisema watafanyika. Watoto wao hawatahangaika, nyumba zao hazitahangaika. Chukua imani, maana imani ni bayana ya vitu vinavyotarajiwa. Mpendwa unayenisikiliza, ni nini unatarajia? Ni nini ulitarajia kifanyike 2020? By faith kitafanyika. Maana Biblia imesema ya kwamba is being sure of what or is being sure of what we hope for. Ni kuwa ni bayana ya mambo tunayotarajia, and certain of what we do not see. Hata pia ni uhakika wa mambo yasiyoonekana. Hizo vitu ambavyo hauoni, anza kuzisherehekea, anza kucelebrate kwa sababu ya kitu kile ambacho haukioni. Anza kuambia Mungu, ninashukuru maana ile nyumba nilipanga kujenga nitaianza kama vile ilikusudiwa. Ile shamba nilipanga kununua nitainunua vile ilikusudiwa. Vile watoto wangu wangestahili kuwa watafanyika hata kama hawaendi shule. Anza kufurahia hizo vitu pia hata kama hauzioni kwa macho. Imani ni uhakika wa mambo yasiyoonekana kwa macho. Acha kugojea mpaka uone kwa macho. Acha kugojea mpaka vitu vifanyike. Naachilia neema kwa kila mtazamaji. Naachilia neema katika jina la Yesu. Na kutoa kwa hicho kitanda, na kutoa kwa hiyo hali katika jina la Yesu. Navunja kutokuamini Mungu, navunja kutotegemea Mungu. Pokea imani kwa jina la Yesu. Hata katika hiyo madeni, in your suffering of debts, katika kuteswa ya madeni yako, pokea imani ushinde hiyo madeni.
Katika kufinyiliwa na ugonjwa na uchungu katika mwili, pokea imani katikati ya hizo shida. Faith in the midst of suffering. Receive faith in the midst of your suffering in the mighty name of Jesus Christ. Ninaona watu watakaobebwa na imani, ninaona nyumba zitabebwa na imani, nyumba ambazo zitainuliwa hata kama mambo yamekuwa mabaya, hata kama mambo yamekuwa magumu, kwa imani watu watashinda, kwa imani watu watatokelezea wakiwa wazima. Jina la Bwana liinuliwe. Hiyo mizigo yote ambayo ninaona ndani yako ianze kuondoka moja moja. Believe in Jesus even now. Amini Mungu hata sasa. Amini Mungu hata vile kulivyo. Tukuza Mungu, uamini Mungu, kwa sababu watu wa imani katikati ya shida zao watabebwa na ile imani. Shida zikikataa kuondoka, imani itatubeba na tutafika kule tunaenda. Shida ziondoke, tunaziombea, tunaziambia shida ondoka barabara, lakini kama hazitaki kuondoka, tunavuka hata zikiwa tunabebwa na imani, tunavuka. Zinaweza zikakufungia wewe ukiwa mtu binafsi. Wewe ndio ni mwanadamu wa kawaida, unaweza ukazuiliwa, lakini pokea imani. Ukipokea imani, watu wa imani hawazuiliangwi. Wanapitanga hata kule kuna roadblock, wanapitanga hata kule kuna vizuizi, wanapitanga hata kule kunasemekana hapa ni kifo ndio inaongea. Pita katika hiyo hali, chukua imani ukapita katika hiyo hali, in the mighty name of the Lord Jesus Christ of Nazareth. Natangaza siku ya leo iwe siku ya watu kumwamini Bwana. Faith in the midst of suffering. Huyu mama akaponywa, naamini baada ya hapo, my God, baada ya hapo watu lazima walimtafuta. Marafiki waliokuwa wamemwacha walimtafuta. Watu waliokuwa wamekuacha watakutafuta. Watu ambao walikuwa marafiki wametoroka wataanza kutafuta, wataanza kuulizia unapatikanaga wapi. Ni kwa sababu kuna kitu kimefanyika. Hatuendi kuachilia until something will happen. Usiachilie mpaka kitu kifanyike katika jina la Yesu Kristo. Moyo huu uliokuwa umeinamishwa ninauamsha katika jina la Yesu. Ninaona mtu anayenitazama ambaye moyo wake umeinamishwa, hata mwili wake unaonyesha ameinamishwa, hata sura yake inaonyesha ameinamishwa, lakini kwa jina kuu la Yesu Kristo naachilia neema ipokee ya imani, ukabebwe na imani. Pesa zimeisha, chukua imani. Mahali pesa zingefanya, chukua imani. Mali imeisha, chukua imani. Afya imeisha, chukua imani. Kwa imani utashinda. Praise the name of the living God. Yesu akasema ya kwamba all things are possible to him who believe. Yote inawezekana kwa yeye aaminie. Yote inawezekana kwa wale wanaomwamini Mungu. Na tukiwa na imani, Yesu akasema ya kwamba hata milima tutaitangazia, tuiambie ing'olewe iende baharini. Tutatangazia hata milima, tutatangazia hata hali nzito, tutaziambia ziondoke mbele yetu katika jina la Yesu Kristo. Oriba shekarabaganda, pokea hiyo imani katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya imani katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema, usitrust farasi. Biblia ikasema wengine wanaamini, wanategemea farasi na magari ya vita. Usiende kwa wachawi na waganga, usiende kwa watu, usiende kumtegemea mwanadamu. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, lakini amebarikiwa anayeweka Bwana kuwa tegemeo lake na kuwa kimbilio lake. Trust in God, because those who trust in God, they are favored. Those trust in God watapita hata kama mambo ni mazito na magumu, katika jina la Yesu Kristo. Umeeleza watu sana kuhusu hali yako, umeeleza watu sana ndio wakuhurumie, lakini kuliko wakuhurumie, hali yako inaendelea kuwa mbaya. Mama huyu the more aliendelea kwenda kwa madaktari, badala hali yake iwe sawa, hali yake iliharibika, hali yake iliendelea kuwa mbaya. Badala mambo yako yakuwe mazuri, the more umeeleza watu shida yako, ndio shida yako inazidi kuwa mbaya zaidi. Nimekuja kukwambia wachana na watu, wacha kuambia shida zako, mwambie Yesu shida zako, mwambie Bwana Yesu shida zako. Huyu mama aliona imeisha na mali zote zimeisha, nimeambia madaktari, nimedungwa mashindano zote, nimedungwa za mikono, nimedungwa za kila mahali, nimetumia madawa zote. Akaamua siambii daktari mwingine shida yangu, ninaenda kwa Yesu. Hata Yesu mwenyewe sitaki kumwambia, ninataka tu kugusa vazi lake. Kuna mtu amefika mwisho, kuna mtu umeambia watu mpaka hauna mtu mwingine wa kuambia.
Kuna mtu anayenitazama ninakuona, ambaye hata umepigia watu simu hauna mwingine wa kupigia. Una scroll numbers kuangalia ni nani mwingine ambaye haujaeleza shida zako, angalau jaribu kumwambia uone kama utasaidika. Wacha kutafuta mwingine, usiambie mwingine yote. Bwana ananieleza nikwambie ya kwamba sasa gusa vazi lake peke yake, hata yeye mwenyewe hauhitajiki kumwambia, maana yeye ni Bwana Yesu mkuu wa majeshi. Anaonanga mwisho akiwa kwenye mwanzo. Alikuwa ameona huyu mama, maana huyu mama alipogusa Yesu, Yesu aligeuka akasema nimeguswa. Wanafunzi wakauliza Yesu, tumeguswa na watu ni wengi wanakusonga. Yesu akasema kuna mguso usio wa kawaida ambao umenigusa, wacha tuguze Yesu mpaka yeye mwenyewe ajue ameguswa. Yesu akasema hatuwezi endelea na hii safari mpaka yule amenigusa atokelezee. Yule mama akatokea ametetemeka, maana mguso aliogusa Yesu nao ni mguso umepita kutembelea daktari, ni mguso uliozidi kutembelea watu na kuomba msaada kwa watu. Alikuwa amefika mwisho, akasema hata Yesu sihitajiki nimuongeleshe, nataka tu nimguse kwa mguso. Ni wangapi watagusa Bwana Yesu? Ni wangapi watagusa vazi la Yesu kwa mguso usio wa kawaida? Pokea neema ya kuwa na imani isiyo ya kawaida. Watu wa imani si watu wa kawaida, wanafanya vitu visivyo vya kawaida. Mahali wamezuiliwa wanavuka katika jina la Yesu Kristo. Wakati Yesu alipoangalia huyu mama akamweleza kwamba imani yako imekuponya. Huyu mama akawa amefunguliwa, huyu mama akawa ameinuliwa, akawa amepata nafuu, maisha yake yakabadilika. Gusa Yesu kwa mguso usio wa kawaida. Yesu alisukumwa na watu wengi, lakini sio wote walipona. Yule tu alikuwa na imani ndio alipona. Yesu yuko hapo karibu na wewe. Jesus is everywhere. He is everywhere. He is in your house. Ako ndani ya nyumba yako. I can see Jesus in your house. I can see Jesus in your home. Hautaenda kumtafuta mbali. Ako hapo katika nyumba yako. Ako tu karibu na wewe. Funga tu milango ya nyumba yako. Jifungie tu kwa nyumba yako. Umwambie Yesu, ni wewe ninategemea, ni wewe ninatarajia. Najua uko hapa Yesu. You just believe. Unaambia Yesu, najua uko hapa. Hata kama uko na watoto wako, muingie kwa nyumba, mjifungie, mwambie Yesu, tunajua uko hapa. Ni wewe tunagusa sasa, ni wewe tunaamini ututetee katika jina la Yesu. And I believe maisha wengi yanaenda kubadilika in the name of Jesus. Ukiwa hapo nyumbani, amini pamoja nami. Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu, nanyosha mkono wangu juu ya jamii hii, juu ya familia hii, juu ya mama huyu, juu ya mzee huyu, juu ya kijana huyu, juu ya kanisa hili, juu ya taifa la Kenya, watu wanaokuamini wakati wa hali ngumu, because people, watu wengi sana wa mioyo yao imeinamishwa, watu wengi sana mioyo yao imekosa matumaini, kwa sababu hali nyingi, mambo mengi yameharibika, hali nyingi zimebadilika, wengine wamefutwa kazi, wengine wamesimamishwa, wengine biashara zimesambaratika. Lakini leo Bwana umesema ya kwamba hatutaishi kwa hizo vitu tunatazama, hatutaishi kwa sababu tuko na pesa, hatutaishi kwa sababu tuko na kazi, tutaishi kwa imani. Neno lako likasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naombea mtazamaji wangu apokee neema ya kuwa na imani, atembee kwa imani katika shida zake, in the midst of his or her struggles, his or her suffering, atembee kwa imani. Imani inayoweza kubeba mtu mahali miguu haingempeleka, mahali nguvu za pesa na fedha hazingefika. Imani hiyo ibebe watu hawa, imani hiyo ipitishe watu hawa mahali wamezuiliwa, watembee kwa imani katika jina la Yesu. Mtu wa imani hatazuiliwa, mtu wa imani atafika kwa baraka na kwa ushindi wake katika jina kuu la Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini kuna watu wamebarikiwa, kuna watu wameinuliwa. Yule unayemtazama haujaokoka, rudia tu nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi na makosa yangu. Futa majina yangu yote kwa kitabu cha hukumu. Andika leo majina yangu kwa kitabu cha uzima. Kwa jina la Yesu nimeamini, nimeomba na nimeokoka. Baba Mtakatifu, mama huyu, mzee huyu na kijana huyu ambaye amekupokea leo, na mkabidhi mikononi mwako, ukamlinda, ukamfunike kwa damu ya Yesu. Kwa kukiri mtu huokolewa, kwa sababu amekiri kwa kinywa chake. Badilisha hali yake, badilisha moyo wake, muondolee tamaa yote ya dhambi, ya ulevi wa kila aina. Mfungue huyu mama, huyu mzee, mkomboe, awe chombo chako cha kukutumikia, aishi maisha matakatifu katika nyumba yako. Wapiganie watu hao, wadumishe katika wokovu. Tunakushukuru na tunakuinua Bwana, kwa jina kuu la Kristo Yesu Tumeomba na kuamini. Yeyote anayenitazama, anayenisikia pahali popote, sema amen. Amen in the name of Jesus. Mungu abariki, awatende mema kutoka hapa Kenya Assemblies of God, KAG Olrongai Worship Center. May our God be with you. May our God bless you. Until we meet again on coming week, on coming Sunday, tuendelee kuweka mambo yote ambayo tunatangaziwa kuyafanya, tusichukulie tu kawaida. Kama ni mambo ya kunawa mkono tunawe, mambo ya kuvalia mask tuvalie. Mimi nimetoa tu ndio hii sauti iweze kukufikia. Baada ya hapa navalia. Tuchunge pia watoto wetu, tuwaangalie sana, na Mungu atatubariki. May God bless you. May God be with you. Amen. Shalom.